Women folk are the ones who are really responsible.
Farmers from agriculture-rich area of Nyandarua County have petitioned President William Ruto to intervene and have the multi-million Midland vegetable processing plant reopened. They noted that 10 years after the 600 million shillings plant that is located in Njabini, Kinangop, was closed, they had continued to incur heavy losses while seeking market for their produce.
Kirwa na Mũgĩkũnjo niĩ ndarĩ hau nĩ ndacorire ibaũ hau. Ndaheirwo nĩ Uhuru 2019 Mombasa State House nĩ ũndũ wa kũhunjia.
Rĩu niĩ ndikwenda ndĩrenda kũheana.
Kwa nini Rigathi na anajua hatuna kingpin mwingine katika Mount Kenya, ni yeye peke yake, na anasikia wananchi wanalia. Kwani yeye alichaguliwa awe wa Murang'a na Nyeri? Sisi hatukuchagua Gachagua awe wa Nyeri, aongea maneno ya kahawa, maneno ya majani na maneno ya miraa. Tunataka aongee maneno ya bia.
Tunasikia vibaya wakati tunaona Mheshimiwa Rais anaenda kule Ujaruoni anashughulikia mambo ya samaki, anaenda kule Western anashughulikia mambo na miwa ama sugarcane, anaenda kule Uasin Gishu anashughulikia mambo na mahindi, anaenda kule Mombasa anashughulikia kitu tunaita blue economy. Lakini hapa kwetu, kwa sababu sisi tuko na dhahabu yetu, viazi, cabbage, minji, hawana shughuli. Wakati wanakuja hapa kwetu Nyandarua, kazi yao ni kuja tu maombi.
Tunataka wao kama vile watu tunasikia wanaomba watu, rais akienda huko, vile viongozi wa huko wanaomba vitu vifanyike kwao, tusikie wakiomba kiwanda ya viazi na vile wakulima wa Nyandarua watasaidikika kupitia kiwanda. Juu hata tukiwa fertilizer ya 2500 itatusaidia na nini?
At the same time, farmers across the country can now breathe a sigh of relief after the government announced plans to purchase 1 million.